Wametoa wito kwa serikali za kaunti sawa na ile ya kitaifa kuhakikisha masuala mbalimbali wanayokumbana nayo haswa suala la ukosefu wa ajira linazingatiwa. Katika kikao kilichowaleta pamoja vijana katika kaunti hiyo na viongozi wakuu wa serikali ya kaunti, vijana hao wamesema pia kuna haja ya kuwepo kwa sera ya vijana katika kaunti ya Taita Taveta. Aidha, wanasema tatizo la utumizi wa mihadarati bado linakumba vijana wengi na kutoa wito wa suluhu kupatikana.
Vijana wa Taita Taveta wataweza kubenefit, wataweza kupata majawabu, wataweza kushirikiana na county government, shirika za zisio za kiserikali na pia private sector, ili tuweze kuinua jamii ya vijana huku Taita Taveta. Pia tumezungumzia mambo mingi ambayo inadhuru vijana. Tumesema ya kwamba vijana lazima wajitolee. Tunajua maisha ni ngumu, lakini vijana wenyewe ndio wanaweza suluhisha zile shida mingi ambao wanapitia.
Kama vijana Taita Taveta kuwa mambo mengine madogo kama pengine mihadarati ndio vitu tunaweza kutumia peke yake. Leo tumeweza kueleza kuwa kuna mambo pia ya kufanya biashara pia na nchi zingine kule nje. Ndio maana tumeweza kukusanyika pamoja kama vijana kaunti hii ili kuweza kuleta mawazo pamoja na kuweza kusaidiana pia kwa mambo mengine.
Tumekuwa na kikao hapa pamoja na washikadau wanaofanya shughuli ambazo zinaambatana na mambo na vijana. Mambo matatu ambayo tumezungumzia siku ya leo. Jambo la kwanza ikiwa ni kukuja na Youth Marshall Plan ya Taita Taveta County. Pia kuna mswada ambao tulisukuma na ikapitishwa County Assembly na kufikia sasa haijaweza kutimizwa, ambayo ni Taita Taveta Youth Welfare and Empowerment Act. So tumeweza kuja na framework ambayo itaweza kuhakikisha kwamba swala hili linajadiliwa na pia fedha zinapatikana za kuweza kutekeleza masuala kama.